Ya watu ambao wameongozana na Marioo usiku huu wa tamasha kubwa la Young Africans, lakini cha ajabu bwana, wameweza kuvalia t-shirt zimeandikwa Makolo, na Marioo ndio huyo anatoka kwenye gari yake, anaweza kuingia sasa ndani na tunamuona Mimi Mars akiwa kwa mbali anataka kumpokea baby. So far ni kitu amazing sana na so special siku hii ya leo, siku pekee ya wananchi. Marioo anaingia sasa na akiwa amevalia kijeshi kabisa kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kuenjoy, watu wanaendelea kukua na furaha wakati wanampokea Marioo akiwa anataka kushuka kwenye gari yake muda huu, na arudi tena kwenye gari akiwa anasubiria utaratibu kuona ni jinsi gani ambavyo anaweza kuingia ama kuingia kwa surprise siku hii ya leo katika siku hii ya wananchi Young Africans. Namuona Mimi Mars, mrembo huyo Mimi Mars akiwa anacheza Kigoma.
Niko poa.
Uko na furaha tele.
Ndio, mimi mwana Yanga.
Hongera kwa kuweza kuperform katika tamasha la wananchi.
Asante, shukrani, nashukuru.
Unajisikiaje?
Vizuri sana.
Naona unataka kumpokea rafiki yako wa karibu.
Mimi nimefurahi kwamba nimechaguliwa kuja kuperform siku ya wananchi. Hata mimi mwenyewe ni mwananchi. Kwa hiyo shukrani.
Nadhani naingia kwenye story yako, naona furaha mpaka imezidi kina. Hongera sana bana Mimi Mars huyo, kama unavyoweza kumuona akiwa na enjoy na anaenda kwenye gari ya Marioo. Bila shaka anakwenda kumpokea rafiki yake wa karibu kweli kweli. Mimi Mars, I'm so happy and enjoy. Anakuambia furaha yake pia ni kuweza kuperform katika siku hii ya leo ya wiki ya mwananchi. Ni moja ya wasanii ambao ameweza kutoa burudani na kama unavyoona watu ambao waliongozana naye usiku wa leo ambapo walikuwa naye katika lile jukwaa pale ndani kuwafurahisha wananchi. Ndio kama unavyoona, naona kwa mbali kule anaondoka, anaondoka Mimi Mars, namuona kwa mbali kule, na watu wanaendelea kuenjoy, watu wanaendelea kuenjoy, watu wanaendelea kuenjoy. I'm so happy sana. Nataka tuone Marioo atatoka kwa design gani siku hii ya leo. Nataka kuona Marioo atatoka kwa design gani siku hii ya leo, akiwa yupo kwenye gari bado ndani.